Wangapi wana YouTube? Matajiri nyie. Wangapi wana Snapchat? Hamwachwi. Leo tunazungumzia usalama mtandaoni, si ndio? Za wapenzi wao ama za watu wao, sio wasanii tu, hata watu wengine wa kawaida. Lakini ukiwatazama kwenye mahojiano mbalimbali wanajuta, wanatamani kuzifuta hizo tattoo, lakini haiwezekani. Moja ya matumizi ambayo hatutakiwi kuyafanya kama binadamu, haijalishi umri wako, ni matumizi mabaya ya mtandao. Hata kama una mpenzi wako unampenda kiasi gani, lakini kuna namna ambayo unatakiwa uifanye kwenye mtandao, usivuke mpaka. Usiposti picha ambazo hazina maadili, kwa sababu zile zitabaki kwenye vizazi na vizazi, na mwisho wa siku wajukuu zako, watoto wako watakuja kuona. Lakini pia tumeshuhudia, mimi kuna watu watatu nishawafanyia interview ambao walinyimwa kazi baada ya kupeleka CV kwenye ofisi. Alafu siku hizi ofisi nyingi zinaomba na majina wanayotumia kwenye mtandao. Walipoingia kwenye Instagram wakakutana na makasheshe kule, ikabidi wanyimwe kazi. Mabosi wakaona kama huyu mtu ana maadili na kazi ambayo tunataka tumpe ni sensitive, so anaweza akaiaibisha kampuni, kwa sababu unajua ukishaingia pale umekuwa kampuni. Kwa hiyo tusitumie mitandao vibaya. Moja pia kati ya matatizo ambayo mimi nimeyashuhudia ni watu kutumia mitandao vibaya kwa kutukana watu wengine, au kusema watu wengine kwa uongo. Hiyo pia ni tatizo, na kuna baadhi ya nchi tayari zilisharipotiwa kesi za mtu amemtukana mwenzake mtandaoni, yule aliyetukanwa akatafuta namna ya kukutana uso kwa uso na yule ambaye alimtukana. Kuna mambo mengi ambayo yalitokea ambayo ni mabaya, na na uhakika nisingependelea pia ndugu zangu wa Tanzania yawatokee. Wakati mwingine unaweza ukatukana mtu mtandaoni kwenye comment ukaona ni kitu kidogo, lakini kila mtu ana namna ya kupokea matusi, kila mtu ana namna ya kupokea kukosolewa, kila mtu ana namna ya kupokea comments. So wengine wanashindwa kupokea vizuri au wengine wanashindwa kuvumilia, anakufuata perpendicular hapo hapo ulipo. So isingekuwa vizuri ikutokee wewe, si ndio bwana? Sawa, najua kwa sababu ni wanafunzi wa sekondari, si ndio? Na msingi, au sio? Sawa sawa. Mtandao sio sehemu ya kujifurahisha peke yake, ni sehemu ya kujifunza na kuingiza pia mkwanja, au sio bwana? Wangapi wanajua mkwanja hapa? Au sio bwana eh? Mimi nilianza kazi ya utangazaji mwaka 2004, lakini mwaka 2010 ndo mwaka 2008, 2009, 2010 Facebook ndo ilikuwa inashika sana, mtandao wa Facebook. Na baadaye ikaja ikafuata Instagram na Twitter. YouTube ilikuwepo kitambo kidogo, lakini ilikuwa sio famous kama sasa hivi. Na wakati mimi natangaza nilikuwa na, mpaka sasa hivi Clouds FM nafanya kipindi cha habari 10 za siku. Na nilikutana na kaka yangu anaitwa Issa Michuzi. Ni blogger mkubwa sana na mpiga picha maarufu, lakini pia kuna watu kama kina AY, Mwana FA, wasanii na watu wengine. Kuna dadangu anaitwa Teddy Kaegele, hata sijawahi kukutana naye, tulikuwa tunawasiliana tu Facebook. Akaniambia, kwa nini usiwaze hizi habari ambazo unazitoa kwenye redio kuzipeleka kwenye mtandao? Na wakati huo ilikuwa mtandao sio mkubwa sana kama sasa hivi. Lakini pia pamoja na kwamba niliambiwa, mimi mwenyewe nilikuwa napenda, yani ilikuwa ni passion yangu, ilikuwa ni kitu napenda kutoka moyoni, kuhabarisha Watanzania, kuhabarisha watu. Mimi napenda tu nihabarishe watu. Mimi nisingependelea kuposti picha nikiwa nakula pilau ama kuku ama nikiwa na mpenzi wangu beach, lakini nilikuwa napenda ni post habari. Kwa hiyo nikaanza mwaka 2010 kuposti habari kwenye Facebook, ikaja Twitter nikajiunga, ikaja Facebook nikajiunga, ikaja Instagram nikajiunga na mingine. Kwa mpaka sasa hivi kuna YouTube, Facebook, Twitter na hiyo mitandao mingine. Na siku, kusema ukweli wa Mwenyezi Mungu, Sikuona kama ni biashara. Yaani sikuiona kama ni biashara, japokuwa nilikuwa najua baadaye itakuwa biashara. Lakini sasa hivi dunia ndio imeingia huko. Kila kitu sasa hivi unakipata kwenye simu yako ya mkononi. Hata ukitaka kununua luku unapata kwenye simu yako ya mkononi. Sasa hivi, zamani ilikuwa ni ngumu kuwasiliana, lakini sasa hivi kila kitu kwenye simu yako ya mkononi unakimaliza. Naamini hata nyinyi wadogo zangu na wakubwa zangu mnaweza mkatumia hiyo nafasi mkapata nafasi ya mafanikio. Kufanya biashara kwenye mitandao sio lazima uwe na mtaji mkubwa au sio lazima wewe uwe maarufu. Naweza nikatoa mfano wa vijana ambao walitumia mtandao vizuri sana. Nyinyi mko shule bado sasa hivi, lakini najua kuna process mtaifuata hapo juu mkianza kuingia chuo. Wakati mwingine hata pesa ambayo mzazi anakupa inaweza isitoshe. Wewe unaweza kuwa una vitu vyako, unataka kupendeza, unataka kuendelea, lakini pesa inaweza isiwepo. Lakini kuna kijana anaitwa Marco ambaye nitatoa mfano wake, ni miongoni mwa watu ambao nitawazungumzia. Marco yeye aliingia chuo baada ya kumaliza sekondari na wazazi wake hawakuwa na uwezo, akapata mkopo, akawa anateleza na bumu. Lakini pamoja na hiyo yote vikawa havimtoshi. Marco alitumia nafasi nzuri sana ya mtandao, na mimi leo nampongeza sana kwa sababu alianzia kwenye WhatsApp. Nani ana WhatsApp hapa? Na WhatsApp? Ehe. Yeye Marco hakuwa na Instagram wala Facebook wala Twitter kwa wakati ule, lakini alikuwa ana WhatsApp peke yake. WhatsApp ni, najua mnajua wote, au sio? Sina haja ya kuelezea. So alichokuwa anakifanya Marco, alikuwa anakwenda sokoni pale Karume. Si mnafahamu sokoni Karume? Anawahi saa 10, saa 11 asubuhi. Alafu anachukua viatu, ananunua viatu vya wanaume na wanawake. Akiwahi pale wakati wanafungua yale mabeli, anakuwa ana possibility ya kupata viatu vizuri sana, quality nzuri. Kwa hiyo ananunua pale. Kwa mfano akinunua kiatu labda 30,000, yeye anakuja nacho chuoni, anakipiga picha vizuri, anatafuta makaratasi ambayo ni plain, hayana maandishi maandishi. Anakiweka kile kiatu pale, anakipiga picha nzuri kwa simu yake peke yake. So amemleta cameraman wala kwa simu yake peke yake. Alafu anapost kile kiatu kila baada ya saa 24 kwenye WhatsApp yake. Marco alifanya hivyo mpaka amekuja kutusua, ana mtaji wa karibia 1,700,000. Lakini alianza na kiatu hichi, anasema pea moja peke yake. Kwa mfano akinunua kiatu sokoni Karume, labda amenunua 40,000, akija kwenye WhatsApp status yake kwenye WhatsApp anakiuza pengine labda laki, 80,000. Wala alikuwa ananiambia alikuwa hataki mtaji mkuu, alikuwa hataki faida kubwa sana, kwa sababu aligundua kwamba akiweka bei kubwa inakuwa ngumu watu kuweza kuafford. Kwa hiyo alikuwa anauza kwa bei rahisi kidogo, lakini anauza vingi. Kwa hiyo alijikuta kila wiki anafanya biashara, anapata pesa yake ya chuo. Lakini kingine ambacho nilimsifu Marco, ambacho pia nitawasihi wadogo zangu mkifanya, hata wakubwa zangu, ni kufanya saving, kusave pesa. Sawa. So kila pesa ambayo unaipata yote basi unaitumia ukiamini kwamba kesho utapata tena. So Marco alifanya saving na leo hii anamiliki gari ya IST ambayo amekuwa akiitumia kama taxi. Hebu naomba tumpigie Marco makofi. Sawa. Hii hadithi inaweza kawa ni rahisi kuisema kwa sababu ni ya muda mfupi na inawezekana ikawa ni rahisi. Sio rahisi, lakini kama una juhudi, kama unaweka nia, hakuna kitu kigumu mbele yake. Marco alianzia kwenye WhatsApp, sasa hivi yuko kwenye mitandao, anauza vitu vyake kupitia mitandao. Na yeye aliniambia hana pia mpango wa kufungua duka kwa sasa, kwa sababu akitaka kufungua duka itabidi atafute kodi ya mwenye nyumba, aanze kufikiria gharama za kulipia luku, sijui maji, sijui mlinzi. Kwa hiyo ametumia mtandao vizuri na mpaka sasa hivi anafanya biashara zake kwenye mtandao, lakini amejiongeza kwenye njia nyingine za biashara, anaingiza pesa yake. So Marco ni wa kupigiwa makofi na wa kujifunza sana. Marco yeye hakuposti picha za girlfriend wake, hakuposti picha akiwa anakula chakula. Sawa, semi ni mbaya kuposti ukiwa unakula chakula, kila mtu na mapenzi yake, lakini aliamua njia yake iwe ni biashara, na leo hii anafanya biashara. Kwa hiyo Marco pia pamoja na kwamba amesoma chuo, lakini Kile kitu ambacho amekisomea pale hakifanyii kazi, yani hajaajiriwa. Unaona? Kitu ambacho amekisoma chuo hajakifanyia kazi au hakifanyii kazi, hajaajiriwa. Amejiajiri mwenyewe, anafanya biashara, alipata knowledge kule chuoni imemsaidia very good, anaendelea na biashara zake binafsi.